Ah, naona wenyewe mko na mambo ya usafi.
Eh, asubuhi kwanza.
Ah, la hapa
Karibu. Nzuri.
bwana, leo nina muda nimefika hapa kwa sababu kuna taarifa nimezipata hapo, nikasema sio mbaya kama nitafika hapa kuja kujionea mwenyewe, kushuhudia kwa sababu nimepata kusikia tu maneno kwamba kuna yani sehemu yako ya nyuma inahitajika. Sasa ndio maana niko hapa,
Eh?
yaani hiyo sehemu yako ya nyuma mimi naweza kafika.
Hebu rudia, labda sijakusikia vizuri.
Ah, yaani nakwambiaje, hiyo sehemu yako ya nyuma mimi naweza kafika. Ni wewe tu labda tuongee biashara, kwa sababu kitu chochote bwana biashara. Ndio maana nikasema ngoja niende nikazungumza naye atanielewa.
Oh, umetoka huko. Kama pale getini ukagonga ukaingia, ukasikia mimi sehemu ya nyuma natoka.
Hapana, yani sijasema labda una shida, yani labda ndio hilo, sijasema una shida, ila mimi nilichoona kwamba ujue sisi vijana kila kitu kinazungumzika, hakuna kitu ambacho kitashindikanika na hakuna kikubwa chini ya jua, kila kitu kinazungumzika.
Ila
Kwa hiyo nikaona ngoja mimi nitakutana naye, nitaongea naye, kama anaweza kunipatia sehemu yake ya nyuma, mimi nitashukuru.
hivi nikuulize, unanichukuliaje mimi?
Eh?
Eh, nakuuliza tu. Unanichukuliaje mimi?
Yaani kama unapata bahati ya kuulizwa swali kama hilo haraka haraka, lazima utalijibu kwa ufasaha tu kwamba uko sawa, hauna matatizo yoyote, ni mtu ambaye unaonekana mwenye muonekano.
Eh, vizuri. Sababu ukaniona mimi niko sawa, ndio maana ukajua huyu atakuwa anatoa sehemu yake ya nyuma, si ndio eh?
Ah, labda hujanielewa vizuri.
Ehe, sijakuelewa nini?
Yaani mi sio kusema labda nanunua, yaani sikuja kama kununua, ndio maana nakwambia tunaweza tukaongea biashara, unataka shilingi ngapi ili tujue tunafanyaje, sio kwa muda mrefu.
Hivi unaniona mimi na shida sana au vipi? Au unanichukuliaje mpaka mimi nitoe sehemu yangu ya nyuma? Unanichukuliaje yani? Eh?
Ah, yani sijajua.
Yaani unaniona mimi nina shida, na ziki au vipi? Mpaka mimi nikatoe sehemu yangu ya nyuma. Eh?
Ah, hamna.
Tangu lini na leo ikawa siku ya pili?
Ah, basi umesikia.
Eh?
Yaani wewe utakuwa mimi nimeletewa taarifa sawa bwana.
Ukaambiwa yule mama yule au yule dada anatoa nyuma. Si ndio taarifa ulizopewa eh?
Ah, yani siko hivyo.
Ah, nini? Ah, nini?
Yani sikilize, sikilize.
Uko hivyo vipi?
Yani tatizo lilikuwaje? Yule dalali mmoja alikuja pale, Samiri, yule Samiri alikuja pale akaniambiaje, pale kwa yule sister mamu yule Bonge ana chumba chake cha uani kule kwenye karibia na mabanda yake anapangisha. Ndio maana sasa nikasema ngoja niende mimi nikamcheki kama akijapata mtu tuweze tukaongea tu, anataka kodi ya miezi mingapi ili niweze kumlipa. Ndio ilikuwa maana yangu.
Nyo, ungesema tangu muda unataka chumba mimi ningeshindwa kukupa chumba. Mpaka ukatoa kauli zako zizo za kibwegebwege tu hapa. Unalopoka mtoto wa kiume. Sipangishi, nenda.